Tanzania, mimi naitwa Ching the Baddest. Hii ni 69 Media TZ. Imekuwa bahati kubwa sana kukutana na kijana ambaye ana ndoto kubwa, lakini leo yupo katika kituo cha kulelea watoto yatima hapa Kisarawe au wilaya ya Kisarawe. Anazungumza vitu vingi sana. Mimi nimekaa naye nikajua anaweza, nikaona anaweza kuongea kitu na wewe pia kikakugusa. Kwanza tujue jina lake anaitwa nani, alafu cha pili tusikilize historia yake fupi. Mambo vipi?
Mimi kwa majina naitwa Devi, ndoto yangu kuwa mwanajeshi.
Ndoto yako kuwa?
Mwanajeshi.
Sasa Devi, ilikuwaje mpaka ukafika kwenye kituo hiki? Historia yako fupi.
Mimi nilikuwa bado mdogo, babangu mimi akafariki, nikaa nakaa na mama. Mama akaja akanipeleka kwa mama wa kambo.
Mama alikupeleka kwa mama wa kambo, mamako mzazi. Na mamako mzazi sasa hivi yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Baada ya kupeleka kwa mamako wa kambo?
Mama kambo nikaa nakaa, kaja nikaa wanalima mboga za majani, kadi nazimwagilia. Sasa nikawa napewa jukumu la kulimwagia, afu ndo naenda shule. Nikawa namwagia, nakuta shule naenda saa 1, saa 2, siku nyingine hata saa 4 ndo naingia shule. Walimu wakaja kunihoji maswali, nikamwelezea. Kaenda kwa mwalimu mkuu, naye nikamwelezea, akaniambia utakuja kuondoka Jumapili, njoo kwa mwenyekiti. Kipindi hicho hata sisali bado. Jumapili nikaenda kwa mwenyekiti, kaongea naye, akaniambia Jumatatu naondoka.
Ndio.
Alivyoniambia Jumatatu naondoka, nyumbani pale nilipokuwa nakaa sasa kwa mama kambo, hajui chochote. Alipokuwa hajui chochote, kuna kipindi kanipiga kaniumiza.
Wewe ulifanya nini mpaka ukapigwa?
Kuna kitu ambacho nilikosea.
Kitu gani iko?
Nilikuwa nauza mboga, kuta mafungu 10, 300 300, shilingi 3,000 inarudi.
Kwa hiyo ulikuwa unauza mboga na hiyo ndio sababu mama Kambo akawa anachapa. Kwa sababu ulikuwa unauza mboga. Na hizo mboga ulikuwa unazitolea wapi?
Ananifungia mwenyewe mboga zake.
Yaani alikuwa anakupa mboga uuze, alafu akishakupa mboga
Ananifungia. Nilishauza na magesha hela yake.
Siku hiyo ulikosea nini sasa?
Sasa ikaja kipindi nimeenda kuuza mafungu 10. Kuna kigenge sehemu akanambiaje, niletee tena mafungu 10 hela baadaye.
Ndio.
Nimeenda mara kwanza nimepeleka mafungu 10, akanigawa shilingi 3,000. Ikafika baadaye kwenye mida ya saa 10 hivi akaniambia fuata hela. Nimefuata shilingi 3,000 pia. Akaniambia bado hela. Nikamwambia hiyo hiyo nani. Akaniambia kachukua hela. Nikaenda mpaka kwa mwalimu wangu mkuu kule, kaongea naye mwalimu mkuu akanipa shilingi 5,000.
Ndio. Ya kumpelekea mama kwa kambo.
Hivyo mama kama nilikuwa nampelekea shilingi 4,000 yake, buku inaniambia nitumie mimi shule.
Ndio.
Nikawa hivyo hivyo, mwalimu mkuu akasemaje, sio hivyo, nitakuwa nakupa hela ya shule.
Mwalimu mkuu huyo. Na mwalimu ilikuwa shule gani?
Keria kwa.
Okay.
Sasa katika kipindi akaja ikatokea, nilikuwa nakaa jirani na sekondari.
Ndio.
Ikaja ikatokea ugomvi. Ananiambia mimi
Ugomvi ulitokeaje?
kuhusu hivyo mboga za majani
Kwa maana alikuwa anakupa mboga uuze, baadaye hela unarudisha, afu yeye ukirudisha anakwambiaje?
hela narudisha. Anakuambia kwamba hela haijapelea.
Yaani hela bado haijatimia. Na hapo ndo anachukua hatua ya kuanza kukuchapa.
Kuna kipindi tena siku ya pili kanichapa. Nilikuwa jirani na sekondari. Nikakimbia sekondari pale kulikuwa na mwalimu rafiki yangu. Mwalimu kanichukua kanipeleka hospitali. Nilimpeleka hospitali nikapewa dawa, nikalala sekondari. Asubuhi yake ndio nikaletwa huko.
Ndio. Kwa hiyo mama wa kambo alikuwa anakuchapa shule uzuri vizuri kiasi kwamba mpaka wewe mwenyewe ukaamua, na msaada ulipata kwa walimu wakuu. Pole sana. Pole pole sana. Na vipi kuhusiana na mama yako mzazi?
Mama yangu mzazi anaongea naye.
Mama yako mzazi unaongea naye?
Ndio.
Ndugu mtazamaji, kama unavyomwona kijana the way jinsi gani alivyo, emotion, amekuwa na emotion kubwa kutokana na historia ya kweli, kutokana na harakati, maisha magumu ambayo anapitia mpaka kufika hapa. Nadhani tumemsikiliza, tumemuona, na bado kijana mdogo anahitaji msaada na anaongea kwa uchungu kiasi kwamba we mwenyewe unaweza kupata hisia hiyo. Pole sana. Pole sana, naamini ndoto zako zitafanikiwa. Toa neno moja kwa mama yako mzazi, mwambie mimi naishi vizuri sasa hivi, nasoma, naendelea vizuri na ndoto zako pia, na pia kwa Watanzania.
Mimi sasa hivi nasoma vizuri, nakaa vizuri,
Ndio.
naenda shule, narudi, nipo salama.
Na mama Kambo ambaye alikuwa anakufanyia vitendo vibaya, kukuchapa mpaka leo yupo?
Ndio.
Hebu mtaje jina lake tumjue. Au unamstiri? Unamstiri, eh? Si ndio? Basi ongea neno moja. Ongea neno moja kwa wale wamama ambao hawajali watoto ambao wanahitaji msaada kutoka kwao, na hasa ikiwa sio watoto wao wa kuwazaa. Naongea neno moja.
Mimi nilipokuwa nakaa kwa mama Kambo, mama simkumbuki, ila baba namkumbuka.
Mama mkumbuka. Kwa hiyo baba pia naye alikuwa anachangia, eh?
Hapana.
Baba alikuwa achangie. Ndugu mtazamaji, nadhani imekuwa muda mzuri kabisa kupata msaada kwa huyu kijana, kwa sababu tumeona anaongea kwa hisia, anaongea kwa uchungu, lakini pia tumeona historia fupi ni sababu kubwa yeye kuwepo hapa kwenye kituo, na tunamwona the way jinsi gani alivyo. Nadhani kuna namna yoyote ya kuweza kutoa msaada. Sisi tumefika hapa Kisarawe kuja kusikiliza changamoto mbili tatu kuhusiana na vijana, na sio kila kijana anapofika kwenye ulezi huu au kwenye vituo kama hivi anakuwa labda anataka au anapenda. Hapana, kutokana na changamoto za kimaisha ndio inapelekea yeye kuwa hapa. Kwa ufupi sana, unaweza ukatutafuta kupitia 0779 0779 05905 kuweza kutoa msaada wowote, mchango wowote, lakini pia unaweza ukatufollow kwenye akaunti zetu za Instagram ukiandika 69 Media TZ, na pia kwenye mitandao ya YouTube tunapatikana 69 Media Pro. Inakuwa ni vizuri kabisa. Langu jina naitwa Chingling in the town, the baddest. Nilikuwa na kijana, tulikuwa tunapiga story mbili tatu kwa msaada. Tunaendelea tena, unaweza ukatoa msaada wa aina yoyote, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye kituo hichi kusikiliza changamoto za hawa watoto wanapitia changamoto gani, na uzuri zaidi unaweza ukakaa naye 101 moja baada moja kusikia changamoto zake. Nimekutajia namba hapo 0777 75 71 96. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja au ukafika pale Kigogo roundabout. Pia unaweza ukawasiliana nasi ukafika pale tukakuchukua tukakusikiliza, lakini pia tukakuleta moja kwa moja kwenye kituo hichi katika wilaya ya Kisarawe. Mimi naitwa Ching the Baddest. Asante sana kwa niaba ya kameramani Alaleni yuko behind the camera. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Hivi tano mwanangu.